Anauliza Muislamu, anasema nauliza kuhusu swala ya tasbih, naomba mnielekeze kuhusu swala hiyo inaswaliwa vipi na ubora na faida ya kuiswali swala hiyo. Swala hiyo kwanza inavyoswaliwa ni rakaa nne. Katika kila rakaa unasoma Suratul Fatiha na sura. Ukimaliza rakaa ya kwanza ungaliki umesimama unasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar mara 15. Kisha una rukuu. Ukishakuwa kwenye rukuu, baada ya zile adhkar za rukuu unasema mara 10 subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Unarufaisha kichwa. Baada ya kusoma zile dua za kutoka kwenye rukuu unasema mara 10. Unaanguka kifudifudi mpaka kwenye sijida. Baada ya kusoma zile dua unasema mara 10. Unarufaisha kichwa chako tena. Baada ya kusoma dua za baada ya kurufaisha kichwa unasema mara 10. Kisha unarudi kwenye sijida tena unasema mara 10. Kisha unarufaisha kichwa kabla hujapanda kwenye kisimamo pale penye kile kikao cha kupumzika unasema tena maneno mara 10. Kisabia yote utakutana ni mara 75 kwenye rakaa moja. Unafanya hivyo kwenye zile rakaa zote nne. Unafanya zote kwenye rakaa zote nne. Ndio swala hii inavyosali. Ukiweza kuisali sala hii kila siku fanya, ukishindwa ukafanya kila wiki sawa, ukiweza kila mwezi sawa, kila mwaka sawa, ukishindwa ukafanya kwenye umri mara moja sawa, na yenyewe sawa. Hiyo ndio sala ya tasbih. Ubora wake ni nini? Ubora wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutaja mwanzo, ni upeo. Alimwambia Abbas, ala utik, nikupe hiyo sala. Ukijaliwa kuisala unakuwa ni upeo ulipewa na Allah. Ala amnahuk, ala ahbuk, unapendwa na Allah. Ukiwa unasali hii sala, Allah anakuwa anakuruzuku, yani ukiomba dua yako inakubaliwa, unakuwa na mapenzi ya Allah mengi. Mtume alimwambia Abbas sallallahu ala nabiyina radiyallahu an ibn Abbas, an al-Abbas ammihi, Allah mridhia Abbas, alimwambia idha anta fa'alta dhalika ghafara Allahu laka dhanbak, ukisali sala Allah akusamea dhambi yako, awalahu wa akhirahu, ya mwanzo na ya mwisho, wa qadimahu wa hadithahu, na ya zamani na dhambi mpya, khata'ahu wa amdahu, kosa ambalo ulifanya kwa bahati mbaya na makusudi, saghirahu wa kabirahu, ulilofanya lidogo na likubwa, sirrahu wa alaniyatahu, uliolifanya siri na dhahiri. Ashra khiswal, vitu vikumi hivyo. Hii swala moja ni haki kwetu tusiipuuze, ndugu zangu, ni haki kwetu tusiipuuze. Hii swala wametofautiana ulamaa, kuna wenye wamedhoofisha na wengine wakaisahihisha, mpaka Sheikh Al-Albani anasema eti salatu tasbih min al-ahadith ikhtalafa fiha ulamau al-hadith khilafan ajiba, ni katika hadithi ambayo wametofautiana ulama wa hadithi tofauti ya maajabu. Inashangaza ukisoma kwenye vitabu vya ilmu, kuna ambao wamesema ni imepachikwa na kuna wengine wakasema ni sahiha. Hii ni ajabu. Mara nyingi ulama wakitofautiana kwenye jambo, ima kuna wenye wanasema ni dhaifu, wengine wanasema ni sahihi, lakini wenye wanasema ni sahihi, wengine wanasema maudhu. Khilafu kama hii haikuwa mara nyingi, yaani mashariki na magharibi, hao wako mashariki na wako magharibi. Ulama wakitofautiana wanakuwa na kurubiana kurubiana, na Ukichunguza wenye wameidhoofisha utakutana hoja zao ni mbili. Hoja ya kwanza, haina hadithi, haina njia hata moja sahihi, haina njia hata moja sahihi. Na hoja ya pili, inakhalifu sala zingine sahihi. Ama hoja ya kwanza kusema kwamba haina hadithi hata moja sahihi, mbona pako hadithi nyingi tu hazina hadithi moja sahihi, lakini kwa kukusanya njia zake zinakuwa sahihi. Na Sheikh Al-Albani amenusuru hii kauli kwenye silsila, akataja hadithi zake nyingi ambazo zinapeana nguvu, mpaka mwisho akafikia na kusema kwamba mtu ambaye kasoma hadithi, kabobea hadithi, akitulia akatazama hizi njia, hata kuwa na shaka kwamba zinapeana nguvu. Lakini kauli inaweza kashangaza, mbona paku mababe vigogo katika wana wa hadithi wanasema si sahihi. Wao wanashikilia njia nyingi, wanashikilia hoja nyingine kusema kwamba inakhalifu hadithi nyingi sahihi, ndipo wanashikilia hapo. Lakini wao wenyewe wamefuatilia zile njia, kwa hizi njia zinapeana nguvu, lakini pamoja na kuwa zinapeana nguvu, hii sala bwana ni ya maajabu, inashangaza, ndio akadhoofishia hapo. Lakini pia na hii kauli inaangukia pua. Kwa sababu gani? Zipo sala ambazo zinakhalifu sala zote, lakini kwa sababu upokezi wake ni sahihi wakazipasisha. Mathalan kama sala ya kusufu, sala ya kusufu inakhalifu sala zote. Ushawahi kuona sala moja kwenye rakaa iko na rukuu mbili? Hamna, isipokuwa sala tu kusufu. Basi wangesema na hii sala inakhalifu zingine, hatuikubali. Lakini kitu kishakuwa sahihi kinakubalika, Sheikh, kitu kishakuwa sahihi kinakubalika. Na hii swala niwahi kuifanyia bahthi na utafiti miaka iliyoisha, nikaibuka nikasikia wenzangu wa karibu ambao nawadhania kheri ni khalifu, nikashangaa kuona na jinsi njia zake ni nyingi. Allah aniwafikishe nitakapokutana nao tuweze kuizungumzia hii sala vizuri kwa utulivu, ingawa najua kwamba haiwezekani mkawafikiana kila kitu, hata mpendane aje, lakini vizuri hoja ifike, mfikishane hoja. Na hii hadithi au hii sala tasbih, kuna baadhi ya masalafu wengi wameisali. Hii yote inatupa yaqini kwamba au inatupa dhana ya nguvu kwamba sala hii ipo. Abdullah ibn Mubarak katika mashekhe wa Imam Ahmad alikuwa anaisali hii sala, na wengi katika masalaf. Anasema Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullah, Allah mrehemu imamu huyu mkubwa, kama kisha alivyonukuu kutoka kwake al-Imam Sayyid Sabiq, eti waqad ruwiya hadha alhadith min turuqin kathira wa an jama'atin min as-sahaba. Hii hadithi ilipokelewa kwenye njia nyingi na kutoka kwa wengi katika maswahaba kusali salatu tasbih. Hivyo ndio kisa anayopokea Imamu Al-Hafidh Al-Mundhiri. Na akasema Al-Sheikh Shuaib Al-Arnaut, Allah mrehemu, alipokuwa anazungumzia hii sala akawataja watu wengi wamesahihisha, akasema kama ni sahihi inakubalika isaliwe. Akanukuu akasema miongoni mwa watu ambao wameisahihisha sala hii yuko al-Imam Abu Daud. Yani Imam Abu Daud amesahihisha akasema sala tasbihi ni sala sahihi.
Na Ibn Nasr ad-Dimashqi iko kitabu chake amekiandika kiitwacho At-Tarjihu li hadithi salati tasbih, kurajihisha sala tasbih. Na Imamu Abu Bakr al-Ajuri katika kitabu chake kiitwacho An-Nasiha kisahihisha. Na Ibn Manda alikuwa kitabu kizima likiita Salatu Tasbih, na Imamu al-Khatib al-Baghdadi wa Abu Sa'id al-Sam'ani wa Abu Musa al-Madini, pia hata al-Imamu al-Hafidh al-Mundhiri wa Ibn Salah na Taqiyuddin al-Subki wa Tajuddin al-Subki na Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Khisal al-Mukaffira. Unaona, Imamu Nawawi ametofautiana, kuna nafasi anisahihisha, kuna nafasi tena ana akasema kwamba hadithuha la yathbut, hadithi yake haithubutu, haikuthibiti. Sawa. Na Sheikh Al-Albani katika watu walio wameisahihisha, na Sheikh Shuaib Al-Arnaut akaisahihisha. Wengi katika ulama wa hadithi wanasema kama ni hadithi nzuri, na kana jumhur inavyodhihirika, jumhur ndio wanaisahihisha kwa sababu njia zake zimekuwa ni nyingi, lakini wenye wanaidhoofisha wanaidhoofisha kwa njia ya matni, na kudhoofisha hadithi kwenye njia ya matni baada ya sahihi ya isnadi na kuwa si tayyib. Kwa hiyo inavyotudhihirikia mpaka leo sala isaliwe ni sala nzuri, ina makubwa na mazuri hayo tuliyotaja. Wallahu a'lam.